Umepeleka pesa cash. Sisi ungeomba account itawa basi, I'm sorry brother. I'm sorry. Kitu cha kawaida, kosa la kibinadamu. Mwenzangu siku ya pili kakaa kwenye redio anasema hii ni kesi ya uchakataji fedha. Mnaita nini si money laundering? Uhujumu uchumi. Huyu anatakiwa apelekwe mahakamani. Apelekwe kwenye redio. Kwenye redio. Huu ni uhujumu uchumi. Hii ni money laundering. TAKUKURU tunategemea mchukue hatua. Mpira huu jamani, tunaombeana mpaka TAKUKURU. Nikaona hii tena sio mpira huu. Nikawapigia simu, mtu wa kwanza nipigie Jeffrey. Jeffrey ni rafiki yangu. Nikamwambia Jeffrey, kuna jambo mbona sielewi. Tenge si nani, wote rafiki zangu kina Osa, hii si mpira wapi ndugu zangu? Tunaombeana mpaka jela. Hey. Kisa hivi kweli ndio iwe wale TAKUKURU waje ba haji bwana, bidi wewe una kesi ya uhujumu uchumi kwa sababu umepeleka kesi. Hey, TAKUKURU ipi hiyo? Anawafundisha kazi. Hata kumsikiliza. Mimi najua TAKUKURU na vyombo vya nchi vya kiusalama haifanyi kazi kwa pressure ya watu wa mtaani mtaani. Kama unaona ni mpuuzi mmoja tu ana chuki zake. Na niliwaambia wote, watangazaji wote, hiki sicho kitendo sahihi. Hii mnatengeneza sio. Mbaya zaidi mnakwenda kwenye radio, mnakwenda mitandaoni. Nikenda mbali zaidi mpaka kiongozi wa ile radio nikamwambia, mmoja wa viongozi. Lakini mimi muungwana, nikasema inawezekana labda kuna mahali nimemkosea mtu sijui. Siku moja nikamkuta Benjamin Mkapa, Simba wanaenda kukabidhiwa kombe, mtanikumbusha walikabidhiwa na nani mwaka jana 2021, nadhani na Mungu, sio? Si ndio mechi hapo kukabidhiwa kombe? Nadhani ndio mechi yangu ya mwisho Simba ile. Half time nilikuwa naongea tena kiongozi wa Namungo Omar Kaya. Nikamwona yule bwana, kama sisi tuna nini yule? Ba Sheikh. Sheikh, hebu niambie ndugu yangu, mwaka mzima unanishambulia mara hiki yote nimevumilia. Hili la mpaka kufika hapa nini ziada? Kuna mahali nimekukwaza? Hapo nishaambia wanzie wote, labda kuna mahali niambie, kama mimi binadamu inawezekana nimekugonga mahali bila kujua, niambie wapi? Unajua ile chupli chupli zile. Nakuja ngoja kidogo tuongee baada ya mpira. Baada ya mpira furaha ya ubingwa tukuongea tena. Mungu akaleta rehema zake alivyozitaka yeye kwa kudra yake, nikaondoka Simba. Subhanallah. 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 Attacking juu yangu zilikuwa si za kawaida. Huyu mtu ovyo, tuliwaambia Simba, huyu mtu hafai katika jamii, huyu hata mimi nashangaa wadhamini wake Azam TV, sijui Asas wanaendelea na hivi. Imagine hapo anakupiga mpaka kwa biashara zako. Sikujibu, mashahidi nyinyi wote na Watanzania wote walikuwa mitandaoni wanajua, sikuwahi kujibu mpaka najiunga Yanga. Ndo Mtume Muhammad alikuwa anatengeneza clip. Siku moja limetoka ile mechi ya Zanaco, tunaweza pale mechi, nikaenda zangu na wenzangu TCC Club Twanga wanapiga. Sasa kulikuwa na kikundi kidogo cha washabiki wa Simba, wale watatu tu, wewe umefungwa leo, vitu ambavyo vya kawaida kwa sisi. Yeye kaichukua ile akaipeleka kwenye mtandao wake kwamba Yanga wananisomea, hawanitaki. Yanga wao simama watu 60,000 kunipokea kwa shangwe, yeye kakichukua ili mradi akanitukana, akanidhalilisha, sikuwahi kujibu. Nikasema huyu mimi Mzaramo, mimi ninanongwa. Nikasema ipo siku yake. Ipo siku yake. Na ana mpambe wake sasa hivi, sio anaitwa Voruma, si Goruma, simjui maskini. Yule kanita mpaka mi cockroach. Sasa hivi watakimbilia wote kuna kufuta zile post. Uzuri wake ndio maana niliweka hivi. Zote ninazo. Zote hizi zote, haya matusi yao anzia haya yote, hizi zote nina folder maalum kwa ajili yao. Haya matusi yao haya mwaka mzima yote haya. Niliweka akiba. Mimi sio mjinga. Niliweka akiba. Juzi nimebox ngumi moja tu, yule mmoja kaangukia, mmoja kaenda kule. Yule mmoja akasema twende polisi, mwingine twende mahakamani. Polisi bila kuogopa polisi kwa kesi hii. Sina wafunga asubuhi nyie.
Sababu polisi nikifika nikiwekea hizi tunachukua nyie naambia tuneni lock up. Very unprofessional watu. Unatumia yule kanita cockroach. Cockroach. Kachukua picha yangu moja na shangilia goli, si na Senzo, si na Hersi, yani kaiweka kama vile tunafanya vitendo ambavyo very unprofessional. Yule mwingine alikuwa anachukua nyani. Nyani anamweka. Nyie mashahidi. Leo anatafuta sympathy, anasema oh, huyu wote kunifundisha kazi. Kazi gani wewe kufundisha? Wewe upo kwa muda kunipeleka TAKUKURU kwa unaona sawa eh? Wewe upo kwa kuniharibia mimi na partners wangu sawa eh? Natafuta huruma sasa hivi. Polisi hela yao mawakili wao wanaoshtaki nitalipa mie wawai asubuhi. Hela ya mawakili wao hawa watu wanatumia radio ya mtu vibaya. Wamenyanyasa Yanga, umekataliwa ukatibu kwa sababu huna qualification. Umenyang'anya mauaji na wachezaji, huna sifa. Usitumie fimbo hiyo kuipiga kila siku Yanga. Hapo ndio katika kimya. Wenyewe kwambia uhuru wa mawazo. Uhuru wa mawazo na maana Yanga haina jema. Mimi nimezungumza na viongozi wake. Nimwambia mimi namaliza leo press, ndio nishamaliza, sina tena nongwa, lakini wafundishe na nini vijana, msitafute magomvi na watu ambao hamna sababu nao. Msitumie uandishi wenu, msitumie platform zenu kudhulumu wengine. Unakaa kwenye radio unampiga mtu hana nafasi ya kujibu. Unakaa kwenye radio unamwita mtu wa hovyo, mtu alafu unatoa sababu ya kutaka kunigombanisha na watu wengine. Wanatafuta mob support ya upuuzi uliofanya kama huu wa mwaka mzima. Mimi sio binadamu, mimi sipaswi kujibu. Wewe utamdhalilisha mwenzio kila siku bila kujibiwa. Yaani mwaka mzima mwenzio ananyamaza tu. Na kama mlikuwa mnasoma zile comments, ingieni mtaona watu wanawauliza, wewe bwana kakukosea nini? Mbona kila siku ni huyo huyo tu? Huna story nyingine? Kwa hiyo nataka mimi nikae kimya hivi. Najua nini? Walishatengeneza dhana mbaya, labda anatuogopa. Mimi nimezaliwa hapa, kutoka hapa mpaka nilipozaliwa kwa Dr. Khan Hospital hapo. Birth certificate yangu imetoka hapo.